Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Wa bisanadi al-muttasil ila al-Imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar faqalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Sadaqallahu alazim. Tuendelea na suratu Taha. Leo tuko katika aya 88. Kama aya zilizopita nyuma kule zinaonyesha namna gani Mwenyezi Mungu alipookoa Banu Israila na namna gani baada ya kuokolewa na kuingia katika upotofu mwingine wa kuabudu kindama ambacho kindama hicho kilitengenezwa na huyu Musa Samiri. Naam, akasema hapo Mwenyezi Mungu, fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar, akawatolea Banu Israila huyu Musa Samiri, naye pia ni Banu Israila, ni katika Banu Israila, akawatengenezea manake fa akhraja lahum ijlan, manake saghahu min alhuliyi, akamtengeneza yule ndama ng'ombe yule kutokana na vile vipambo vile tulivyosema katika darasa lililopita, walikuwa wameazima vipambo kwa ajili ya harusi kama tulivyotaja hapa nyuma, vikabaki kwao vile vipambo, vyombo vya dhahabu, vidani, bangili, herini, sijui kitu gani, basi vikatiwa ndani ya moto. Anasema fa akhraja lahum, akawatolea wao baada manake akawatolea wao, yani saghahu min alhuliyi jasadan, akawatolea ijlan, manake akatengeneza kile kinini kile kindama kile, saghahu akakifanya kukitengeneza min alhuliyi, kutokana na vile vipambo vile dhahabu zile walizokuwa nazo walizozitia ndani ya moto wakaziayusha, akawatengeneza nini? Ijlan, kindama, jasadan maki ni mwili, ni sifa yake ni lahman wa daman, nyama na damu, nyama na damu, kwa sababu baraka zile kanyago za kwata za farasi wa Sayyidina Jibril alayhi salam. Yule farasi yule Sayyidina Jibril, huyu Musa Samiri alikuwa anaona kwamba Sayyidina Jibril akija na farasi na akiondoka yule farasi, kila sehemu na kanyaga kwata wake kuna mea ikhdhara, panda kwa kijani pale pana mea nyasi zinaota nyasi. Akaona lazima huyu ni mtu mkubwa huyu, mtu alikuwa akimlea kama tulivyosema nyuma kwa sio? Basi kachukua ile kama ilivyoelezwa nyuma kule, na inakuja mbele. Naam. Tayib. Akasema Fa akhraja lahum ijlan, akawatolea wao kindama, swaghahu min alhuliyi, amemtengeneza amemfanya maana kutokana na kile kipambo, jasadan, kufanya mwili, lahman wa daman, nyama na damu, nyama na damu. Lahu khuwar, kisha ule nyama ule ndama ule akawa anatoa sauti, lahu khuwar, anatoa sauti eh? Yani sautun yusma'u, sauti sasa inasikiwa sasa kama kindama vile. Oh. Basi kindama kinatoa sauti ya ndama ya kama ng'ombe vile. Ai inqalaba kadhalika bisababi turabi, akawa amegeuka ile mnyama kwa sababu imegeuka ile dhahabu iliyotengenezwa na kufanywa kile kindama, ikiwa kindama basi imegeuka sababu gani? Inqalaba kadhalika, imegeuka hivyo hivyo kwamba ni ndama, bisababi turabi, kwa sababu ya ule mchanga, alladhi ambao atharuhu alhayatu, athari yake ilikuwa ni uhai, fima, katika kitu ambacho yudhau fihi, huwekwa kitu kama hicho. Ule mchanga ukichukua ukiwekwa, basi kwa sababu ya uhai kupatikana. Tubo wawadhahu baada sawghihi fi famihi, huyu Musa Samiri akauweka ule mchanga baada ya kushamtengeneza ule ndama kamili. Huyu ni ndama, akauchukua ule mchanga ule ambao ulikuwa umekanyagwa na kwata ya kwata ya farasi ambalo alikuwa akimpanda Sayyidina Jibril alayhi salam, akauchukua ule mchanga ule akautia kwenye mdomo, mdomo ule kigombe kile kindama kilitengenezwa, akamtia mdomoni mle. Da shetani alipompambia sijui kwaje kwaje, mpaka akaona nikitia huku ndio yatakuwa mambo yote mazuri, akamtia kwenye mdomo ule. Alipomtia kwenye mdomo baada soghi fi fam, baada ya kumtia kwenye mdomo, faqalu, wakasema, mnyama akatoa sasa sauti kama ndama vile. Faqalu, wakasema, ay as-Samiri wa atbahu, huyu Musa Samiri na wafuasi wake waliomfuata pale, na sio wote waliovuka pale wakaabudu kile kindama. Wengine walishangaa, walisita, wakasema mabudu ndama utamuona hivi anatengenezwa. Wakasema hapa tuwezi, wakasita. Wakasema nani alosema? Ay as-Samiri wa atbahu, Musa Samiri na wale wafuasi wake. Hadha ilahukum wa ilahu Musa, huyu ndio Mungu wenu na ndiye Mungu wa Musa. Fanasi, lakini Musa amesahau. Amesahau nini? Yani Musa fanasi, hii fanasia maana yake nini? Fanasia Musa rabbahu huna, lakini Musa wewe kamsahau Mola wake hapa. Wa dhahaba yatlubuhu, amekwenda sasa kumtafuta Mola wake huko. Lakini huyu ndio Mungu wenu na ndio Mungu wa Musa, waliposema wale Musa Samiri na wale wafuasi waliomfuatia yeye, wamesema hadha ilahukum, huyu ndio muabudiwa wenu, Mungu wenu, wa ilahu Musa, na ndio Mungu wa Musa. Fanasi, lakini Musa amesahau, manake fanasi ya Musa rabbahu huna, amemsahau Musa Mola wake hapa. Musa amemsahau Mola wake hapa, yani anakusudia kile kindama kile, sawa. Wa dhahaba yatlubu, na amekwenda sasa anamtafuta Mola wake huko. Qala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, afala. Sasa tushuke chini kwenye hii sawi. Qawlu fa akhraja lahum ijlan, fa akhraja lahum ijlan, asema hadha min kalami llahi ta'ala, haya ni maneno katika jumla maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Hikayatan an fitnati Samiri, Mwenyezi Mungu anatoa hikaya kutokana na fitna huyu Musa Samiri. Hikaya anatoa Mwenyezi Mungu kwamba Musa Samiri kasema maneno haya, hadha ilahukum wa ilahu Musa, yani yeye pamoja na wenzake wamesema maneno haya, huyu ndio Mungu wenu na ndiye Mungu wa Musa, ili kuwababisha zaidi wale wasije kaona sisi tuna Mungu wetu, je Musa? Kwa hivyo na Musa pia naye Mungu wake ndio huyu, pamoja na yote, lakini hakuwapata wote. Basi hadha min kalami llahi ta'ala hikayatan an fitnati Samiri. Hii haya maneno fa akhraja lahum ijlan, hii ni maneno Mwenyezi Mungu anatuna hikaya na fitna yake huyu Samiri. Fa huwa ma'tufun ala qawlihi wa adallahum Samiri, imeatifia kule na amewapoteza wao huyu Samiri.
Akhraja lahum ijlan, ibatu fi hapo eh. Haya, qawluhu jasadan halu min al-ijli, hali yakuwa ni kindam, ni mwili. Wala yuqalu jasadun illa lilhayawan, hawitwi mwili ila hebu kufunge ile mlango ile pale. Anasema wala yuqalu jasadun illa lilhayawani, wala hausemwi mwili kuitwa jasad ila kwa hayawani, yani binadamu na wanyama wote, kila aliyokuwa na uhai inaitwa ndio jasad, mwili. Wala yuqalu lighairi, wala hisemi jasad kwa pengine, kasema msikiti jasad au sijui nini jiwe. Wala yuqalu ghairi jasad, wala isemi kwa kitu kingine kusema jasad, illa isipokuwa lizafarani wadami idha yabisa, isipokuwa zafarani na damu ikikauka itaitwa jasad. Damu ikikauka, ile kidonge cha damu kimekuwa kigumu itaitwa jasad, sawa. Na zafarani ikikauka pia itaitwa jasad. Lugha ya Kiarabu, Waarabu wanazungumza hivyo. Sasa wewe utaona maajabu kama hujawahi kusikia hivyo, ndio hivi sasa. Haya, qauluhu wa atba'uhu, amesema hapa sio kwamba faqalu ay as-Samiri wa atba'uhu. Atba'uhu yani vipi? Qauluhu atba'uhu ay alladhina dhallu, wale ambao wamepotea, wale ambao wamepotea. Wasaru, wakawa yusaidunahu, wanamsaidia yeye Musa Samiri, ala man tawaqqafa min bani Israila, kwa wale ambao wamesita au wameshangaa, wameshangalia kwa miongoni mwa Bani Israila. Kuna watu wamesita, hawajakubali wao kuabudu kigombe. Sasa akawa wanamsaidia Musa Samiri kama kuwapiga kampeni na wao waabudu kile kigombe, ndio atba, wafuasi wake. Basi Mwenyezi Mungu akasema hapo, afala yaruna, hivi hawaoni, alla yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum dharran wala naf'a. Afala yaruna, hawaoni hawa wanamwabudu hichi kigombe hichi kindama hichi, alla yarji'u ilayhim qawlan, kwamba hawawezi huyu ndama kuwarejeshea hawa watu jamaa kauli, ikiwa wanamuomba vile, tunataka kitu kadha kadha, vipi tutapata, au tujibu dua zetu hizi tunataka. Hawaoni, mbona hawezi kurudisha? Hawaoni. Afala yaruna, hivi hawaoni, alla yarji'u ilayhim qawla, kwamba hawezi kuwarudishia wao kauli, kuwajibu. Wala yamliku lahum dharra, wala hawezi kuwamilikia wao kuondoshia madhara ya kuwapata Bani Israila. Au Bani Israila wakipata madhara, huyu ndama huyo ataweza wapi kuondoshia madhara? Wala nafa, wala hawaoni kwamba huyu ndama huyo hawezi kuwaletea wao manufaa, hawalioni wao. Binadamu kapotea kwa hali kama hii, kapotea vibaya sana anakuwa. Sasa Mwenyezi Mungu anauliza hii istifhamu, hii istifhamu taubihi, yani litaubihi, kwa ajili ya kukemea, wataqri, pia kwa kukemea kwa ukali zaidi. Kwa nini hawa watu wanafanya mambo kama haya? Sio istifhamu hii kwamba inatafuta jawabu ajibiwe Mwenyezi Mungu. Maana yake hawastahiki kufanya hivyo. Kwa nini wanafanya hivyo? Hawamuoni huyu mndama kwamba hawezi kuwajibu kitu wao, hawezi kuondoshea madhara yote atakayopata, hawezi kuwanufaisha kwa lolote, kwamba leo wanataka kupata manufaa, huyu hawezi kuwanufaisha. Hawaoni jambo kama hilo. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, afala yaruna, hivi hawaoni, alla yarji'u ilayhim, kwamba hawezi hawarudishi wao qawlan qawli, wala yamliku lahum, wala ndama hamiliki kwa hawa dharan, kuondoshea madhara, wala naf'an, wala kuwaletea manufaa. Haya, afala yarawna an mukhaffafa, hiyo alla yakuna an hapa mukhaffafa min athqila, wasmuha mahdhufun, ismu yake imeondoshwa, ay annahu la yarji'u ilayhim, ndio hiyo maana yake, annahu la yarji'u ilayhim, kwamba hawarudishii wao kauli. Al-ijla, huyu kindama, ilayhim, kuwarudishia wao qawlan qawli, ay la yaruddu lahum jawaban, Hawajibu wao jawabu. Wala yamliku lahum dharran, wala hamiliki kwa miliki wao madhara, ay dafahu, kuondosha madhara, wala nafan, wala kuwanufaisha, ay jalbahu, kuwavutia wao manufaa. Ay fa kaifa yutakhadhu ilahan, basi vipi hii anafanywa huyu kwamba ni Mungu? Kindama hichi vipi hao watu wanamfanya Mungu? Mambo yote ni maajabu haya. Mwenyezi Mungu anasema hii istifham ya taubihi. Tayib, walaqad qala lahum Harun, na wallahi hakika alisema kuambia wao jamaa waliokuwa wamepotea kumwabudu ndama, kumwambia Musa Samiri na wale walomfuata Musa Samiri. Walaqad qala lahum Harun, na wallahi hakika alisema kuambia wao Harun bil qablu, kabla hapo nyuma, ya qaumi, enyi watu wangu, inma, hakika si lingine, futintum bi, mmefitinishwa nyinyi na huyu ndama. Wa inna rabbakumur rahmanu, na hakika mola wenu nyinyi ni Arrahman. Wa inna rabbakumur rahmanu, na hakika mola wenu nyinyi ni Arrahman. Fattabi'uni, basi nifuateni mimi, wa ati'u amri, na tiini amri yangu. Walaqad qala lahum Harun min qabl, ay qabla an yarjia Musa, amesema kabla Musa kurudi. Jamani, huyu ndama si Mungu huyu jamani, mwacheni huyu mola wenu nyinyi Arrahman, nifuateni mimi, wa atiu amri, na tiini amri yangu. Kwa sababu gani? Yeye ni nabii tena rasula, tiini amri yangu. Yani fattabiuni, nifuateni mimi, fi ibadati, katika kumwabudu huyo Arrahman, wa atiu amri, na tiini amri yangu, fiha, katika hiyo ibada nakwambieni kwamba kumwabudu yeye, mutii amri yangu. Haya, walaqad qala lahum Harun ila akhiri qawluhu, walaqad qala lahum Harun, maanake ay fanasahahum, amewanasihi Harun, huyu Harun kabla rujui Musa, kabla kurejea Nabii Musa. Sio kama hakuja hajanasihiwa, hakuwaacha Nabii Harun, aliwaambia bwana usiabudu. Sio kwamba aliwaachiwa tu Musa hayupo basi Harun naye kakaa kitako anawatizama wafanye watakalo. Aliwaambia akawaonya, kawapa nasaha, hawajamsikiliza. Wa inna rabbakumur rahman, qawluhu wa inna rabbakumur rahman, inma dhakara hadha al-isma, Nabii Harun alayhi salam hakika sengine amelitaja jina hili tambihan ala annahum mata tabu, hali ya kuzindua kwamba hakika wao wakati wote wamerejea kwa Mwenyezi Mungu, wametubia, basi fa in qabila Allahu tawbatahum, Mwenyezi Mungu atakubali toba yao. Pamoja kwamba walipondoka wakaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu wakaabudu kindama kile, wangerudi wakasema no, tumepotea sisi, wakarudi kwa Mola wao, Mungu angewapokea, angekubali toba yao. Li'annahu huwa arrahman, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ni arrahman, mwenye kurehemu wema na waovu duniani. Kirudi kwao kwake Mwenyezi Mungu atawasamehe. Tayib, qalu, wakasema lan nabraha alayhi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Qalu, wakasema lan nabraha alayhi akifina, hatutoacha kuwa, lan nabraha, hatutoacha kuwa, alayhi, jua huyu ndama, akifina, wenye kukaa kuwa naye, hata yani kumwabudu, hata yarjia ilaina Musa, mpaka arejea kwetu Musa. Waqalu, wakasema lan nabraha, manake lan nazala, hatutoacha kuwa, alayhi, juu ya kufanya kibada cha kumwabudu huyu kindama kumwabudu, akifina manake ala ibadati muqimina, hatutoacha kuwa wenye kuwa na kusimama na ukazi wetu na kusimama juu ya kumwabudu ndama huyu, hata yarjia ilaina Musa, mpaka arejee kwetu Musa. Basi maki akirejea Musa ndo atawacha kufanya ibada hii. Hawakusema kwa lengo hilo. Akija Musa kwamba ndo atawacha kuabudu ng'ombe, hawakuwa na lengo hilo, kama utakavyosikia kwenye hashia. Qawluhu hatta yarjia ilaina Musa ghayata liwqufihim bitariki at-ta'alluli wat-taswifi, huu ndio upeo wa kule kuwa kwao kubaki katika kuabudu kile kindama kwa njia ya kutolea sababu na taswif, kwamba kuchelewesha, kwamba hatuwezi kuabudu kingine, ndio hicho ndio cha kuabudu, hatuwezi kuabudu Mwenyezi, tuabudu huyu ng'ombe. La bitariki alwadi, La, sio kwa njia kwamba wametoa ahadi, akija Musa sitawacha kuabudu hicho, tutakuwa tushakuwa karudi Musa kweli. Sasa tuko katika kumfuata Musa, kumwabudu huyo Mola ambaye wakustahili kuabudiwa. Hawakuwa na lengo hilo. Ndio anasema la bi tariqil wadi, sio kwamba wamesema maneno yao kwa njia kwamba wametoa ahadi, akija Musa watawacha kuabudu ng'ombe. A wa tarki ibadati, na kuacha kuabudu hicho ng'ombe, sio kwa njia hiyo. Inda rujui, wakati kurejea kwake Musa, sio kwa njia hiyo, bali ala bitariki taalluli wa taswif, kwa njia kujitolea sababu wenyewe. Sisi watu wache kumwabudu huyu mpaka rejea Musa, wanatoa kama sababu, na kwamba hata akija Musa sisi tutakuwa tuna sababu kusema ndio huyu wa kuabudiwa, na kusema na kuchelesha chelesha, ndio maana taswif. Tayib, qala ya Harun, akasema Nabii Musa baada ya kurudi sasa, Harun wewe, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu, kipi kimekuzuia wewe idh ra'aitahum, wakati ulipoona hao dhallu, wamepotea, nini kilichokuzuia wewe? Alla tattabi'ani afa asaita amri, kimekuzuia nini wewe kunifuata mimi? Hao jamaa washapotea, wewe umekaa hapa hujaondoka huja kunipa habari mimi. Kipi kimekuzuia kwamba usinifuate kunifuata mimi? Afa asaita amri, hivi wewe umeasi amri yangu nilokupa? Nilipokuambia wewe watizame hawa, nimekuachia ahadi, nimekupa kazi mimi. Tayib, manake wal maana ayu shay'in manaka, kitu gani kimekuzuia wewe? Wakati ru'yatika, wakati wa kuona kwako dhalalihim, wakati wa kuona kwamba jamaa amepotea, kipi kimekuzuia usinifuate mimi? Eh bwana, huku jamaa shageuka, wanaabudu kigombe sasa hivi, kwani usinifuate? Naam. Qal, kasema yabna umma, mtoto wa mamangu wewe, la ta'khudh bilihiyati, usichukue ndevu zangu, wala birasi, wala kichwa changu. Inni khashitu, mimi nimechelea, manake nimehofia, antakula, wewe kusema, farakta baina bani Israila, umetawanya wewe, umewafarikisha baina bani Israila. Kama tulivyosema kuna makundi mawili. Kuna waliokuwa wameungana na Musa Samiri kumwabudu kindama, kuna ambao wao wamejitenga, sema hii sisi hatuwezi kufanya ibada hii. Sasa wache hivyo, na pia akiondoka pale pengine patatokea mtafaruku zaidi. Sasa akasema mimi inni khashitu, mimi nimechelea, nimehofia, antakula, wewe kusema, farakta baina bani Israila, nikiondoka utakuja kusema mimi nimewafarikisha bani Israila. Walam tarqub qawli, wala hukuchunga, hukuningojea. Maana hapa kuna tafsiri ya kupita mapito mawili. Kwanza akasema qala Harun, kasema Harun, yabna umma bikasri mimi, yabna ummi na yabna umma wa fathiha, na pia yabna umma arada ummi, mtoto wa mamangu, sawa eh? Lakini ndugu yake huyu kwa baba mmoja mama mmoja. Wa dhikruha a'tafu liqalbihi, na kumtaja huyo mama huyo ndio itakuwa jambo lenye kutia upole zaidi katika moyo wake Nabii Musa, ndugu yake baba moja moja, lakini kwamba yabna umma au yabna ummi, mtoto wa mwanangu wa mamangu wewe, yeye mwenyewe atakuja nyuma, nini kamuita upande wa mama kwamba itamjia apate awe na huruma. Anasema fahudhifati al-alifu al-munqalibatu an al-ya'i wa baqiyat al-fatihatu dalatu alaiha wal qira'atani sabiyatan. Hii yote ni qiraa mbili ziko katika qiraa saba vile. Qawlu atafu liqalbi ay la likauni akhahu min ummihi faqat, sio kwamba kusema yabna umma au yabna ummi kwamba huyu ni ndugu yake kwa upande wa mama tu basi. Fa innal haqqa annahu shaqiquhu, kwani lililokuwa la haki kwamba huyu ni ndugu yake baba mmoja mama mmoja, ndio anaitwa akhun shaqiq. Kusema kama akhi shaqiq, huyu ndugu yangu shaqiq, maana yake baba mmoja mmoja. Kama kwa babu unasema hadha akhi li abi, huyu ndugu yangu kwa baba, au hadha akhi li ummi, huyu ndugu yangu kwa mama. Lakini hadha akhi shaqiqun, huyu ndugu yangu baba moja wa moja, ndio maana shaqiq. Qawlu wa kana aya, alafu akasema la ta'khudh bi nihyati wa kana akhadha bishimali, alimshika Nabii Musa ndugu yake Harun ndevu zake zile kwa mkono wake wa kushoto alitumia, amshika ndevu zake zile. Wala birasi wa kana akhadha sha'rahu biyaminihi, na akamshika nywele zake kichwani kwa kuliani, ndevu zimeshuka mkono kushoto na nywele zimekamatwa kwa mkono kulia, kwa ghadhabu alikuwa nazo Nabii Musa, yani ghadhaban, kwa sababu ya hasira zile zilizokuwa nazo. Akasema huyu Nabii Harun, inni khashitu, hakika mimi nimechelea, law ittaba'tuka, law nilikufuata wewe, wala budda, na hapana budi mimi kikufuata, an yattabi'ani jamun, na kuna kundi litakuja kunifuata na mimi nikiondoka tupo mimman lam ya'budu al-ijla, kwa wale ambao walikuwa hawajaabudu kile kindama kile. Ningekufuata ungesema nini? Antakula mimi ukhofia wewe kusema farrakta baina bani Israila, umewafarikisha wewe baina bani Israila hawa, wataghdhab alayya, na ungeghadhibika juu yangu, ungeghadhibika juu yangu. Walam tarqub, manake pia kwa maana ya kwanza, njia ya kwanza, walam tarqub manake ungesema kwamba make mimi nimechelea, antakula farakta baina bani Israila, pia ungesema pia walam tarqub, manake usingengojea kauli, walam tarqub manake tantadhir, usingengojea kauli yangu mimi niseme, usingengojea mimi kauli yangu niseme nikaanza kukueleza mimi, wewe ungekuwa mkali, ungeniambia hivyo. Fima, kwa yale ambayo raaitahu, anaambia Nabii Musa, yale ambayo umeyaona, fi dhalika, kwa hayo uliyoona katika kuabudu kigombe. Ungeniambia, ungekuwa mkali, usingetaka kumsikiliza kwanza. Ndio ya kwanza ndio pita. Anasema inni khashitu, narudia tena, mimi nimechelea, nimehofia, antakula, manake law ittaba'tuka, law nimekufuata, wala budda an yattabi'ani jamun, hapana budi mimi nikiondoka kufuata wewe wanifuate mimi, kunifuata jamun, mkusanyiko wa watu, mimman lam ya'budu al-ijla, katika wale ambao walikuwa hawakuabudu kile kigombe kile kindama. Nimehofia nini? Antakula, wewe kusema, yani Musa, farakta baina bani Israila, ungeniambia mimi umefarikisha baina bani Israila wewe, wataghdhab alayna, ungenighadhibikia juu yangu. Walam, na pia nachelea kwamba walam tarqub, usingengojea, maana yake tantadhir, usingengojea kauli, neno langu mimi niseme. Anasema Nabii Harun, mapito ya kwanza hayo. Fima, katika ile ambalo raaitahu, uloliona, fi dhalika, ulipoona kwamba jamaa anaabudu ng'ombe, usingesubiri kusikiliza mimi nini niseme. Hiyo ya kwanza. Chini huku kwenye hasha anasema qawluhu walam tarqub qawli matufun ala an taqula ay wa khashitu adama taraqubika, na pia ningekuwa mimi nimechelea kukosekana kungojea kwako. Yani maneno yake Nabii Harun anambia Nabii Musa, nimechelea pia mimi, wewe usije ukasema kwamba mimi imekosa kungojea wewe, maana nimechelea pia kukosekana kungojea kwako, maana wa khashitu adama taraqub, na pia nimechelea kukosekana kungojea kwako kule, maana intadharaka, kungojea kwako, wataamulaka, na kutaamali kwako, fi kauli, katika neno langu. Maana kama usingekaa ukanisikiliza mimi maneno yangu, hata tafahama, mpaka ukafahamu udhri, udhuru wangu. Hiyo pia mimi nilikuwa nimeogopea. Faliyau fi qawli waqi'atun ala Harun, hii ya kwanza hii imerudi ya mutakallim, imerudi kwa Harun. Hadha huwa almutabadir min ibarati almufassir, hii ndio ilivyokwenda katika alivyopita mufassir. Waqila, kauli ya pili hiyo, Waqila, na pamesemwa innahu ma'tufun ala farrakta, hii walam tarqub imeatifia kule kwenye farakta, ay wa khashitu an taqula lam tarqub qawli ay tahfadhuhu. Maana ya pili kwamba na nimechelea kwamba wewe kwamba ungesema mimi sikuchunga kauli yako, wataamalu bihi, Maana yake na kuifanyia kazi ile kauli yangu niliyokuambia. Fa alayhi, kwa kauli hii mapito haya, aliyau waqiyatun ala Musa, itakuwa hii kauli imerudi kwenye kwa Nabii Musa, ndio mutakallim. Na nimehofia kwamba usije ukasema kwamba mimi sikuchunga. Kwa nini hukuchunga kauli yangu kwamba kukaa ukachunga kwa tazama hawa Banu Israila, nao ningeondoka. Nimeogopa sio ukasema hivyo. Nafikiri tumefahamiana mapito mawili hayo. Haya, baada ya kuambiwa maneno hayo na Nabii Musa na hasira zake, na alikuwa na zile mbasho zile kazitupa zile zikavunjika, ambazo zilikuwa zimeandikwa Taurati ndani yake, Ile yani Taurati ndio aliyopewa, kazitupila mbali chini, mpaka zinatoka juu mbinguni, hajulikani zimetoka sehemu gani, kama ni peponi, kazitupila mbali na chini kwa hasira alizokuwa nazo. Taib. Qala, akageuka sasa Nabii Musa kumzungukia Musa Samiri. Fama khatbuka ya Samiri, manake nini ma sha'nuka dai ila ma sanata, nini jambo lako ambalo limepelekea kwa haya ambayo umeyafanya? Anamwambia Musa Samiri, Musa bin Imran ambaye ndio Nabiullahi, ni nabii wa Mwenyezi Mungu, anamuuliza Musa Samiri, fama khatbuka ya Samiri, manake ma sha'nuka, nini jambo lako kubwa ili, jambo kubwa ili adai lilopelekea ila ma sanata, kwa yale ambayo wewe umeyafanya. Ya Samiri, ewe Samiri, swali hilo linatakiwa jawabu. Qala, akasema basurtu bima lam yabsuru bihi, nimejua kwa kile ambacho wao hawakukijua, nimejua kwa kile ambacho wao hawajakijua. Biliyai watai, na pia basurtu bima lam tabsuru bihi, manake alimtu ma lam ya'lamuhu, nimejua mimi kile ambacho wao walikuwa hakijui hawa. Naam. Qawluhu qala basurtu bidhammi swadi fi qira'ati al-amma min babi dharufa wa quriya bi kasriha min babi ta'iba. Aya, aliposema bilia yani Banu Israila, wa qawluhu tai ay anta wa qaumuk, wewe na watu wako. Maana basurtu bima lam yubsiru bihi, bima lam yabsuru bihi, nimejua kile ambacho wao hawakujua, yani Banu Israila. Na au kwa ta utasema basurtu bima lam tabsur bihi, bima lam tabsuru bihi, nimejua kwa kile ambacho nyinyi hamkujua, wewe Musa na watu wako hamkujua hicho kitu kama hicho, mimi nilikuwa najua. Ni kitu gani? Mtu ataeleza mwenyewe. Anasema faqabattu qabdatan min athari rasuli fanabathtuha wakadhalika sawalat li nafsi. Faqabattu, basi nikachukua shiko, nikachukua teko, nikachukua shiko moja teko. Qabdatan, shiko moja lile, min turabi, kutokana na mchanga, mchanga ambao min athari rasuli, unatokana na athari ya hafiri farasi rasuli, athari ya kwata ya nyayo, ya kwata ya farasi wa mjumbe, yani Jibril alayhi salam. Fakabattu qabdatan, nikashika shiko, nikachukua kama teko, min athari rasuli, kutokana na nyayo zile, athari zile za nyayo. Nyayo gani? Ya kwata ya farasi ar-rasuli, anakusudia sina Jibril alayhi salam, farasi sina Jibril alayhi salam. Fanabathtuha, yani alqaituha, nikatupa, fi surati al-ijli al-musawwar, katika au al-musawwar ndio ilikuwa sawa kama alivyosema ndani hashia, ndani ya ile sura ile kindama kilichotengenezwa kile al-musawwar ambacho kilichotengenezwa fi surati, katika ile sura shekeli ile ya ile ndama al-musawwahu. Hapa kwenye Jalalain imeandika al-musawwar, Lakini chini huko wasema sawabu almusawwahu, aliyetengenezwa, kama fi baadhi nusakhi. Wakadhalika, basi hivyo hivyo iliyopelekea mimi kufanya hivyo nini? Sawalat li nafsi, yani zayyanat li nafsi, imenipambia mimi nafsi yangu nifanye hivyo. Nafsi yangu imenipambia mimi nitengeneze, nifanye kigombe. Anasema Musa Samiri kumwambia Musa bin Imran alayhi salam, wa ulqiya fiha an akhudha qabdatan min turab, basi ikatiwa ndani yake au ni naam, ikatiwa ndani yake an akhudha, ni kuchukua, qabdatan, shiko, min turabin au teko, min turabi, la mchanga, ma dhukira, hayo yaliyotajwa, wa ulqiha, na kutupwa ndani yake, ala ma la ruha lahu, kwa kitu ambacho kilikuwa hakina roho ndani yake, yasiru lahu ruhu, na kikawa yasiru lahu, na ikawa na kina roho kitu kama hicho. Waraaitu qaumaka, na nikawaona watu wako, talabu minka antajala lahum ilahan, wametaka kwako uwajalie kwamba wanaye Mungu wa kumwabudu. Basi nikaona mimi nifanye jambo hilo haraka haraka, kwa vile wewe hupo. Umefahamu? Watu wako walikutaka wewe, wanamtaka Mungu wa kumwabudu, wewe umetoweka, hupo, julikani utarudi lini. Anaona pupa wanataka Mungu wa kumwabudu, basi nikaona bora niwatengenezee ala wajishikize kidogo, waabudu kindama. Sasa ndio sababu zake anatoa huyo Musa Samiri. Fahadathatni nafsi, ikanizungumzia nafsi yangu. Naam. Sasa anasema fahadathatni nafsi, ikanizungumzia nafsi yangu, an yakuna dhalika, kuwa hilo kuwa, an yakuna dhalika alijlu ilahum, kwamba kuwa kile kindama kwamba ndio Mungu wao. Nafsi yangu imenizungumzia hivyo, nifanye hivyo. Haya, sasa aya hii naona uzuri tuirudie, tutakuja kuirudia hii. Qala basurtu bima lam yabsuru bihi faqabattu qabdatan min athari rasuli fanabathtuha wakadhalika sawalat li nafsi. Tutakuja kuirudia hii aya inshallah taala, sababu ina maelezo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.